Kwa hiyo baada ya kuzikata kwa vipimo vile ambavyo tunavitaka, kwa hii ndio kitu kinachotokea, kitu kama hiki. Kitu kama hiki tunafunga kwa kamba ya asili, kwa kamba ya mimea, kwa kamba ya mimea ambao huu ni mti ambao tunachukua kamba hizi na kuzifunga. Na haya magamba kama nilivyosema ni magamba ya miwa, magamba ya miwa. Kwa hiyo unakata yale magamba ya miwa kwa size unayotaka. Na kuna size kubwa, alafu tuna size hii ndogo ambayo ni A4. Urefu mduara ni mduara wa karatasi ya A4. Kwa hiyo hii ndo jinsi ya kutengeneza haya maua ambayo ni mapambo ya ukutani na pia ni mapambo ya kuweka kwenye meza yako pale nyumbani. Ni asili, natural kabisa, ni asili. Ni vitu ambavyo vinapatikana Tanzania na ni vitu kawaida tu, ni very simple. Unaweza ukafanya hata wewe ukiwa nyumbani. Hizi product tunazitengeneza sisi RUMAFRICA for All Nation. Mbali na kwamba tunafanya designing, pia tunafanya kazi kama hizi. Kwa hiyo kama nilivyozungumza kwamba kwa leo tutakuonyesha jinsi kuonyesha pambo ambayo tumetumia kwa kutumia majani au magamba ya, tuseme sijui magamba au lile jani la nje la mua, jani la nje la mua, na hizi kala zinapatikana katika hilo jani la nje la mua. Kuna style tofauti, kuna hili ninalo ni jani la mua na hili ni jani la mua. Kwa unaweza ukatumia vitu kama hivyo. Pia tunaweza tukafanya deco kwa kuweka majani, kwa sababu hii ni asili, kwa hiyo tunaweza ukaweka majani. Kwa hiyo kuna style nyingi ambazo tunazitumia, lakini leo nimeamua nikuonyeshe hii style moja ambayo ndo hii tunaitumia. Hii ndio jinsi ya kutengeneza mapambo ya ukutani ambayo ni asili kabisa, ni asili kabisa, na yanavutia. Ukiweka ukutani yanavutia sana, yanavutia sana, na inaonyesha pia uzalendo pia, unavyopenda kutumia vitu ambavyo vinaota katika nchi yako, ni uzalendo pia. Pia tunaweza kutumia pia haya majani pia. Haya majani pia unaweza kutumia kutengeneza mapambo kama hayo. Hili ni jani ambalo linatokana na mti ambao wanaita queen, I don't know, king, mti fulani unaitwa king. Kwa hiyo yale majani wakishakata, wakishatupa, unaweza kutumia pia kutengeneza mapambo. Hii ni RUMAFRICA katika kipindi chetu cha Kipaji Huru, kuonyesha talent ambayo unaweza ukafanya kwa ajili ya kutengeneza vitu mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa tunaonyesha vitu mbalimbali ambavyo tunatengeneza RUMAFRICA. Na vitu ambavyo unaweza kutumia ni very simple. Tunatumia tu kisu. Hiki ni kisu ambacho tunaweza kutumia, unaweza kutumia kisu, kuna kutumia kitu chochote kile. Pia tuna mapambo mengine ambayo tunatumia. Pia tuko kwenye process za kutengeneza mapambo kwa kutumia fimbo kama hizi. Hizi ni fimbo ambazo ni haya majani ambayo unaona ni magugu. Unaweza kutumia magugu kwa ajili ya kutengeneza pambo. Kwa hiyo sasa hivi hapo bado ni mabichi, yakishakauka huwa yanaleta mvuto fulani. Kuna mvuto fulani unaupata. Kwa hiyo unaweza kutumia haya pia, tutatumia haya pia kutengeneza mapambo yetu. Kwa hii ndio jinsi nitaka nikuonyeshe jinsi ya kutengeneza pambo kwa kutumia vitu ambavyo ni asili, vitu ambavyo ni kawaida unaviona katika maisha yetu, tunaviona mitaani, tunaona mashambani. Kwa hiyo unaweza kugeuza kutumia kama pambo katika nyumba yako. Kwa hiyo nikukaribishe sana sana katika ofisi za RUMAFRICA ili uweze kujifunza mambo mengi. Pia hizi ni zile tulizozikata kutokana na ule mti wetu, jani letu ambalo ni hili hapa. Tumelikata kwa kutumia jani letu ambalo ni hili hapa. Kwa hiyo bado tuko kwenye harakati za kutengeneza. Kwa hiyo haya ni majani ambayo unakata kwa saizi ile ambayo unataka ua lako litokee. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, itabidi kwa sababu kuna uchafu fulani, kuna vumbi, unabidi uweze kuyasafisha. Kwa hiyo RUMAFRICA, mbali na kwamba tunafanya graphics na vitu vingine, na tunajihusisha na vilimo na nini, lakini kuna vitu vingine ambavyo ni Una refresh mind. Kwetu hii kama una refresh mind, kuonyesha kwamba you can do something. Yeah. Pambo. Lakini kuna vitu ambavyo sisi tumetumia hapa RUMAFRICA for All Nation katika ofisi zetu za hapa Tegeta Kibo. Tumejaribu kuonyesha kwa kutumia hili jani kutengeneza garden au bustani ya maua, bustani ya maua. Ngoja nikuonyeshe kidogo ili uweze kuona jinsi tulichokifanya. Yeah. Baada ya kuyakata magamba haya kwa size inayotakiwa, kwa process inayofuata ni kusafisha. Process inayofuata ni kuyaosha, kuhakikisha kwamba yanakuwa masafi kwa kama hivi. Kwa ukaisafisha inakuwa safi kama hivi, unalihifadhi. Baada ya hapo nahifadhi kwa ajili ya kauka, kuyasafisha. Uchafu wote umeondoka, ili jani lako liwe na mvuto.
Baada ya kumaliza kukata hizi pieces za haya majani ya miwa, utakata kama hivi, kama unavyoona hapa. Haya ni majani ya miwa, ukishakata unayakusanya, na kisha unayapanga inavyotakiwa. Okay. Sasa inategemeana na ukubwa au mviringo, unataka uwe mviringo wa size gani. Kwa wewe utategemea na mviringo unaotaka, unataka iwe kubwa au ndogo. Kwa hiyo utaangalia wewe utakachokifanya. Kwa mfano mimi nataka mviringo wa ua langu uwe size ya A4, A3. Hii ni A3. Kwa hiyo nimechukua size hii ya karatasi, naipima, naizungusha kwa ua langu itakuwa la size hii. Hii ndio size ambayo nimeipenda iwe size hii. Sasa kitu kingine ambacho unatakiwa kufikiria ni kwamba hili huwa ni jepesi ama jani ni mepesi, ukiweka chini sehemu yenye upepo linaweza kudondoka. Kwa kitu kinachofuata ni kutafuta kitu ambacho ni kigumu kidogo. Kwa mfano mimi nimetumia gamba hili, kwamba hili likae katikati kwa ajili ya kubalance, kuleta uzito wa lile ua letu ambalo hata ukiweka sehemu isiweze kudondoka. Kwa hiyo nimetumia banzi hili. Okay. Kwa hiyo baada ya hapo nalitafutia sehemu ya kuweka, naliweka center hapa, then nalizungusha ua langu kwa size ile ambayo nataka. Okay. Yeah. Kwa hiyo imetokea kitu kama hiki. Okay. Sasa baada ya hapo unaweza ukaamua iwe hivi hivi kama inavyoonekana, ina mvuto pia, au kwa staili ya kuweka magamba mengine kama haya. Na pia unaweza ukatumia karatasi hii kama transparency iweze kuonyesha usmooth na mvuto zaidi. Lakini kama unataka vitu vyote vionekane vya asili, manake hii imetengenezwa kiwandani, unataka vyote vionekane vya asili, basi unaweza ukatumia haya magamba pia ambayo yametumika. Pia unaweza ukatumia pia magamba ya miwa, kitu kama hiki, kwa ajili ya kuweka deko ua lako. Kwa hiyo inategemea unatengeneza ua la aina gani. Okay. Baada ya hapo unachukua zile kamba. Kamba lazima nazo ziwe za asili. Kamba lazima ziwe za asili ambazo sisi tumezichuna kupitia hayo magamba ambazo ni hizi hapa, ni za asili. Now what you can do, chukua kamba yako kama hii, unafunga. Okay. Kwa baada ya hapo mimi natoa hivi, napitisha kamba. Okay. Napitisha kamba, kwa unafunga. Okay. Sasa funga inategemea na tunafunga staili nyingi. Mimi natumia staili ninayoipenda.
Kwa kutengeneza ua inaweza ikachukua baadhi ya masaa kadhaa. Kwa ni kazi ambayo inahitaji uvumilivu sana. Ua moja inaweza ikachukua hata masaa kadhaa kutengeneza. Ndio maana hizi kazi zinakuwa very expensive, gharama sana kutokana na muda, zinakula muda mwingi sana. Unaweza ukafanya hata wewe ukiwa nyumbani. Hizi product tunazitengeneza sisi RUMAFRICA for All Nation. Mbali na kwamba tunafanya designing, pia tunafanya kazi kama hizi. Kwa hiyo kama nilivyozungumza kwamba kwa leo tutakuonyesha jinsi kuonyesha pambo ambayo tumetumia kwa kutumia majani au magamba ya tuseme sijui magamba au lile jani la nje la mua, jani la nje la mua, na hizi kala zinapatikana katika hilo jani la nje la mua. Kuna style tofauti, kuna hili ninalo ni jani la mua na hili ni jani la mua. Kwa unaweza ukatumia vitu kama hivyo. Pia tunaweza tukafanya deco kwa kuweka majani, kwa sababu hii ni asili, kwa hiyo tunaweza ukaweka majani. Kwa hiyo kuna style nyingi ambazo tunazitumia, lakini leo nimeamua nikuonyeshe hii style moja ambayo ndo hii tunaitumia. Hii ndio jinsi ya kutengeneza mapambo ya ukutani ambayo ni asili kabisa, ni asili kabisa, na yanavutia. Ukiweka ukutani yanavutia sana.